Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Habari nilizonazo wakati huu ni kwamba rasmi sasa kocha mpya wa Young Africans Luc Eymael ameingia mkataba na ama amesaini mkataba kandarasi ya kuitumikia Young Africans kwa mwaka mmoja na miezi 6, takriban miezi 18 ambayo kocha huyo ameweza kupewa mkataba huo. Sambamba na Luc ni mwingine ambaye amekuja pia kikosini, namzungumzia kocha wa viungo Riedoh Bardien, pia ameingia mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6. Maana yake kwamba wote kwa pamoja wamesaini mkataba huo mapema sana kuweza kuitumikia Young Africans kwa muda wa miezi 18 ama mwaka mmoja na miezi 6 kama ambavyo taarifa imeweza kutolewa. Mkataba umesainiwa katika ofisi za makao makuu ya Young Africans iliyoko mitaa ya Twiga na Jangwani pale, na hivyo sasa itakuwa kwamba kocha mkuu atakuwa ni Luc Eymael ambaye amesaini mkataba tayari, ama hii ni rasmi sasa na si taarifa za kubabaisha. Lakini pia kocha msaidizi atabakia kuwa ni Charles Boniface Mkwasa Master kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Lakini pia kocha wa viungo atakuwa ni Riedoh Bardien, alafu kocha magolikipa kama kawaida atakuwa ni Peter Manyika ambaye atasalia pia kikosini Young Africans. Na taarifa kwamba Charles Boniface Mkwasa sasa ataendelea kuwa kocha msaidizi akiungana na kocha mkuu Luc Eymael pamoja na kocha wa viungo Riedoh Bardien. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba Mecky Maxime ambaye alikuwa anatajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha msaidizi sasa haitakuwepo tena nafasi hiyo kwa sababu tayari anaonekana Charles Boniface Mkwasa Master ambaye aliaminiwa na akakiongoza kikosi cha Young Africans kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo kadhaa. Kwa hiyo imemalizika hiyo na sasa rasmi kazi inaanza ama kikosi kinaanza kazi, na siku ya Jumatano ndo siku ambayo nafikiri wataanza sasa kucheza ama watakiongoza kikosi hicho nazungumzia kocha ambao wameweza kusaini mikataba mipya ama makocha wapya ambao ni Luc pamoja na Riedoh, wote kwa pamoja siku ya Jumatano ambapo Young Africans itacheza mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, na tunasubiria sasa kuweza kuona kwamba Mbelgiji wa Yanga Luc Eymael ambaye ameshaanza sasa kazi rasmi na jinsi gani ambavyo atapeleka kasi wachezaji wake wa Yanga, lakini pia ameungana na wachezaji hao kwenye mazoezi yaliyofanyika katika uwanja wa Polisi. Eymael ameanza kukinoa kikosi hicho ambacho kinajiandaa na mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar ambao atachezwa siku ya Jumatano katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na amekuja kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera ambaye alipigwa chini ndani ya Yanga na nafasi yake ilikuwa ikisimamiwa na kaimu kocha mkuu, namzungumzia Master Charles Boniface Mkwasa. Na Yanga sasa ipo katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ikiwa na alama 25 ambazo imejikusanyia ikiwa imecheza michezo 12, na Kagera Sugar ipo katika nafasi ya 8 ikiwa imecheza michezo 16 na ina alama 24. Na Young Africans kama ambavyo unafahamu inarejea sasa kwenye Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara baada ya kutoka kwenye mashindano ya Mapinduzi ambayo pia mtani wa Young Africans, na zungumzia Simba Sports Club, na yeye ameshindwa ama alishindwa usiku wa jana kutamba mbele ya wakatamiwa kutokea pale mkoani Morogoro. Azungumzia Mtibwa Sugar ambao ndio walitangazwa kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi ama kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup yaliyokuwa yakiendelea pale visiwani Zanzibar. Kocha Luc anasema mwenyewe kwamba natambua kwamba aina ya timu iliyopewa ni ya aina gani. Kila kitu kipo wazi, kwani wachezaji nimewaona na nilikuwa na wafuatilia. Sina shaka na sina mashaka katika hilo, na malengo makubwa ni kuweza kuona timu inapata matokeo. Miongoni mwa timu ambazo zinatajwa ndani ya Afrika ni Yanga kutokana na ukubwa wake. Sina wasiwasi, nina imani ama ninaamini tutaanza na kuupigania ubingwa, kwani ligi bado inaendelea, hili linawezekana. Na mkataba wa Mayele ambao unatajwa kuwa ni vipengele vingi vigumu, ambapo mojawapo ni kuhusu kuweza kurudisha ari na uwezo wa wachezaji pamoja na swala la kuweza kutoa kombe la ligi ambalo lipo mkononi mwa Simba Sports Club, jambo ambalo linaongeza ama linafanya timu hiyo pamoja na kocha huyo kuwa na mkataba ambao utakuwa ni mgumu, lakini pia mkataba ambao utakuwa unamfanya yeye kuweza kupambana zaidi kuhakikisha kwamba timu hiyo inapata matokeo ya ushindi ama inapata ushindi kwenye kila mchezo ambao itakuwa inacheza. Na huu ndo ukubwa wa mechi ambazo pia unaweza kusema kwamba zinaweza zikawa zinaamua maisha ya kila anayehusika nayo kutokana na namna ambavyo matokeo yamekuwa yakienda, na mechi ambazo zimekuwa zikitajwa ni mechi za Simba pamoja na Yanga ambazo ndo zinaonekana kuwa ngumu kwa upande huu ama kwa upande wa Young Africans. Na Yanga pamoja na Simba tunafahamu kwamba ni mahasimu ama ni watani wa jadi. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakikutana, timu hizi zimekuwa zikipambana kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kupata matokeo. Kocha huyo ni mmoja kati ya makocha wakubwa ambao wanaheshimika pia barani Ulaya na wenye uzoefu wa kufundisha soka la Afrika, na alishawahi kutoa mataji kadhaa akiwa na timu tofauti za Afrika katika nchi za DR Congo, Gabon, Afrika ya Kusini, Rwanda pamoja na Kenya, majirani zetu hapo karibu kabisa. Na kocha mkuu mpya na msaidizi wake Riedoh Bardien ambao tayari wameshakwisha kusaini mkataba mwaka mmoja kila mmoja. Makocha hao sasa mikataba yao inaanza kazi ama wanaanza kuitumikia leo, kuanzia leo rasmi, na wamesaini mikataba hiyo mbele ya mwenyekiti wa klabu hiyo, amzungumzia Dr. Mshindo Msolla aliyeambatana na mwanasheria wa klabu hiyo Simon Patrick Mayele. Sasa rasmi anachukua nafasi za Mkongomani pamoja na Charles Boniface Mkwasa. Jukumu kubwa la kocha huyo sasa litakuwa ni kuweza kuhakikisha Yanga inachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho na kukata tiketi ya kushiriki katika mashindano ya Afrika msimu ujao. Baada ya kumalizana na kocha huyo pamoja na kocha wa viungo ambaye ni kocha namba 2 msaidizi akiwa na mtaalamu wa mazoezi wa viungo wa klabu hiyo, sasa ipo katika mazungumzo ya kocha aliyekuwa msaidizi ama kocha ambaye atakuwa msaidizi wa kwanza. Na taarifa za uhakika ambazo nimezipata kwenye klabu hiyo ya Yanga ambayo ipo katika hatua za mwisho za kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza kuhusiana na suala hilo, lakini Charles Boniface Mkwasa Master bado anatajwa kuweza kuchukua nafasi ya kocha msaidizi, japokuwa kuna swala la Mecky Mexime ambaye pia alikuwa akihitajwa kuweza kuhitajika klabuni hapo, na pengine ndiye aliyekuwa anatajwa kuwa kocha msaidizi wa kwanza kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo rasmi sasa mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6 kocha huyo ambaye amesaini yeye pamoja na mwenzake Riedoh Bardien, kocha wa viungo ambaye alitoa siku ya juzi Jangwani pale. Hii ni kuweza kuhakikisha kwamba timu inaendelea ama inakuwa katika mwendelezo mzuri kwenye michezo mbalimbali ambayo watakuwa wanaicheza ikiwemo michezo ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Na siku ya Jumatano ndo kibarua kinaanza rasmi ambapo Young Africans itakutana ama itacheza mchezo wa Ligi Kuu dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo ambao unatazamiwa kuwa na ushindani kutokana na kasi ama kutokana na ushindani ambao Kagera Sugar wameweza kuonyesha kwenye msimu huu wa 19-20. Wamekuwa ni timu ambayo imepambana na imejikusanyia Alama nyingi kwenye baadhi ya michezo ama kwenye michezo yao ambayo tayari wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Nazungumzia Kagera Sugar ambao walipambana mpaka walisimama katika nafasi ya kwanza licha ya sasa hivi kuonekana kwamba wameshuka, lakini kwenye michezo 16 ambayo Kagera Sugar wameicheza wamefanikiwa kuweza kujikusanyia alama 24 ambazo wamezipata. Simba Sports Club anaendelea kuongoza ama bado yupo kwenye msimamo wa ligi kuu akiwa anaongoza na alama zake 35 licha ya kuwa nyuma kwa michezo kadhaa ambayo hawajaicheza, na inaonyesha hapa kwamba Simba mpaka sasa hivi ameshakwisha kucheza michezo 14 na wamekusanya alama 35 kwenye michezo hiyo ambayo wameicheza. Coastal Union wamepanda mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 30, lakini Namungo FC wapo katika nafasi ya tatu na alama zao 28, huku wanalambalamba wa Azam FC matajiri hawa katika nafasi ya 4 na alama zao 26. JKT Lipuli, JKT nafasi ya 5, Lipuli katika nafasi ya 6, huku Young Africans ikifuatia katika nafasi ya 7 na alama zake 25. Inaenda kukutana na Kagera Sugar ambayo ipo katika nafasi ya 8 siku ya Jumatano, na ndo siku ambayo naweza kusema kwamba inaweza kikawa ni kipimo sasa cha makocha hawa ambao wamekabidhiwa kikosi, lakini pia ikumbukwe kutakuwa na mchezo mwingine ambao wataucheza dhidi ya Azam FC ambao kwa mujibu wa ratiba ambavyo naiona hapa ni kwamba itakuwa tarehe 18 ya mwezi huu ambako Young Africans itacheza mchezo huo wa ligi kuu, lakini pia bado kuna mchezo ama michezo ya kombe la shirikisho, nazungumzia Azam Federation Cup ambayo imetajwa kuanza kuchezwa kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26, na Young Africans yenyewe itakuwa inacheza dhidi ya Mwadui FC. Kwa hiyo ni michezo kadhaa ambayo iko mbeleni mwa kocha mpya, namzungumzia Luki Eymael. Tunasubiria kuweza kuona namna ambavyo timu itakavyopambana, ni matokeo yapi ambayo itayavuna kwenye michezo hiyo. Tusubirie tuweze kuona, lakini ni kuachia wakati uweze kuniandikia maoni yako juu ya hiki ambacho umeweza kukisikia, na mimi nitapitia alafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi kwa ku subscribe, na baada ya hapo ripoti zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kibarua kinaanza rasmi na kocha mpya anaanza kazi rasmi. Tutarajie nini ama tutegemee nini kuweza kukiona? Hayo yote tutayaona uwanjani, na mpira siku zote unachezwa uwanjani na si mdomoni. Nikutakie wakati mwema.